Tafsiri yake.
Ndipo wakakumbuka gerezani kuna kijana mmoja
Akaitwa Yusufu, katafsiri ndoto ya mfalme. Tutapata wapi mtu mwenye roho kama huyo? Yusufu akapewa cheo awe mtawala Misri. Yusufu akapewa cheo awe mtawala Misri. Umewadia, ndoto itimie. Yusufu katafsiri ndoto gerezani kwa akaota jue tafsiri yake.
Wakakumbuka gerezani kuna kijana mmoja yeye
Akaitwa Yusufu, katafsiri ndoto. Tutapata wapi mtu mwenye roho kama huyo? Yusufu akapewa cheo awe mtawala Misri. Yusufu akapewa cheo awe mtawala Misri.
Giza lilitanda machoni pa Yusufu.
Hajui ni nini hatima yake ya kesho. Kafanywa mtumwa nyumbani kwa Potifa. Machungu yazidi, mara akasingiziwa na mke wa Potifa, katupwa gerezani. Yusufu mwana Yakobo atimizeje ndoto yake? Mungu achunguziki, ajua ya kesho.
Giza lilitanda machoni pa Yusufu.
Hajui ni nini hatima yake ya kesho. Kafanywa mtumwa nyumbani kwa Potifa. Machungu yazidi, gerezani. Yusufu mwana Yakobo atimizeje ndoto yake? Mungu hachunguziki, ajua ya kesho. Muda umewadia, ndoto itimie. Yusufu atafsiri ndoto gerezani, Farao akaota ndoto, ajue tafsiri yake.
Ndipo akakumbuka gerezani kuna kijana mmoja yeye
Akaitwa Yusufu na tafsiri ya ndoto. Tutapata wapi mtu mwenye roho kama huyo? Yusufu akapewa cheo awe mtawala Misri. Yusufu akapewa cheo awe mtawala Misri. Muda umewadia, ndoto itimie. Yusufu katafsiri ndoto gerezani, Farao akaota ndoto, ajue tafsiri yake.
Ndipo Akakumbuka gerezani kuna kijana mmoja, yeye
Akaitwa Yusufu, katafsiri ndoto ya mfalme. Tutapata wapi mtu mwenye roho kama huyu? Yusufu akapewa cheo awe mtawala Misri. Yusufu akapewa cheo awe mtawala Misri.
Orchestral strings and soft piano opens the track. Layered with rhythmic percussive beats to create a sense of anticipation. The setting is airy yet. This intro piece is crafted with a cinematic and ambient feel, designed to captivate your audience from the very first second. A subtle combination of orchestral strings and soft piano opens the track. Layered with rhythmic percussive beats to create a sense of anticipation. The setting is airy yet. This intro piece is crafted with a cinematic and ambient feel, designed to captivate your audience from the very first second. A subtle combination of orchestral strings and soft piano opens the track. Layered with rhythmic percussive beats to create a sense of anticipation. The setting is airy yet. This intro piece is crafted with a cinematic and ambient feel, designed to captivate your audience from the very first second. A subtle combination of orchestral strings and soft piano opens the track.
Mnaweza mkafanya jambo kubwa. Kama ni uinjilisti, ninaona kabisa kuna timu za kutosha, lakini ninaona pia watu waliojaa mapenzi mema na kazi ya Bwana. Bwana wabariki sana wana Kijenge. Tunaendelea jioni ya leo, nikiangalia dakika zangu, natakiwa niwe hapa kwa muda wa nusu saa ili tusiondoke masaa ya giza sana. Mada yetu ni ile ile, nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Zaburi 62 mstari wa 8, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Cha kutumaini sina ila damu yake, sina wema wa kutosha kuziosha dhambi zangu, isipokuwa mwana kondoo wa Mungu aliyebeba dhambi zetu, ndiye pekee anayeweza kuniondolea mawaa, anayeweza kuniondolea kifo ambacho kinasababishwa na dhambi. Alikufa tayari kwa ajili yangu ili mimi nipate kuokolewa. Na tumekuwa tukitembea kuangalia katika kitabu cha Kutoka 33 na 34 namna ambavyo Bwana alikuwa anashughulika na taifa la Israeli kuwaondoa katika nchi ile ya utumwa, nchi ile ya Misri, alipowatoa pale chini ya mlima wa Sinai, mahali ambapo Bwana alikutana pamoja na Musa akiwa amepewa hukumu zake, sheria zake, amri zake, ziwe maelekezo, ziwe maonyo, ziwe kiongozi kwa wana wa Israeli kuweza kuingia Kanani ya hapa duniani. Na tumekuwa tukiangalia kwa amri hizo hizo na kwa maagano yale yale na kwa maelekezo yale yale ndiyo ambayo yanatufaa sisi leo kutoka hapa duniani kuelekea Kanaani ya mbinguni. Maana ahadi ile ile aliyemwahidia mzee wetu wa imani Ibrahim, Isaka, Yakobo, hizo ahadi kwa wana wa Israeli ni ahadi zangu, ni ahadi zako. Baba anatupenda. Kutoka 34 mstari ule wa 6, Bwana alipoitangaza jina lake akisema, Bwana Bwana, Mungu mwingi wa rehema, Mungu wa wema, Mungu wa fadhili, mwenye upendo, anayelinda. Anasema huyo huyo Bwana ndiye anayetangaza wema wake kwako na kwangu. Anatupenda, hahitaji kuja kwetu kwa vitisho, hahitaji kuleta matetemeko, hahitaji kushusha moto, anahitaji azungumze nawe kama anavyozungumza na rafiki yake. Mungu wetu ni mwema, anatupenda na anatamani umwelewe, anatamani ufanye maamuzi. Msomaji wangu, soma katika mstari wa 10 Kutoka 34. Tuangalie maandiko yanasema nini. Kutoka 10, Kutoka 34 mstari wa 10.
Akasema, maandiko yanasema,
Maandiko sikizishe neno hili, tuyajue mapenzi yako, namna unavyoshughulika na maisha yetu, ili tupate kutoka katika dunia hii kuingia Kanaani ya mbinguni. Sema pamoja nasi sasa, nasi twanyamaza kimya katika Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amina.
Bwana anasema sasa ninafanya agano pamoja nawe. Anasema nafanya agano mbele zako, taifa la Israeli, nafanya agano pamoja nawe, alafu nitafanya jambo, nitafanya tendo ambalo duniani kote halijawahi kutokea, na mataifa yote watajua mimi ni Mungu wa Israeli.
Amina.
Wapendwa, Mungu wetu anatamani kufanya jambo fulani ili majirani, ili marafiki zako, ili katika kijiji chako, katika mji wako watambue wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtoto wa Mungu.
Amina.
Unajua mambo moja aliyoyafanya katika taifa la Israeli ni pale walipokosa maji, walipomlilia Musa akaambiwa una nini? Fimbo. Akaambiwa piga huo mwamba, mwamba ukatoa maji. Unajua katika mawazo ya kibinadamu haiwezekani utoe maji kwenye jiwe. Unaweza ukatoa maji kwenye udongo, maana humo bado kuna unyevunyevu. Unaweza ukatoa maji kwenye mimea, kwenye miti, kwenye chini ardhini, unaweza ukachimba ukapata maji, lakini jiwe na maji wapi na wapi? Tendo la ajabu ambalo halijawahi kutokea duniani. Unajua, aliwalisha wana wa Israeli nyama ya kware, walishuka na mana walikula, kitu ambacho hakijawahi kutokea duniani kote. Watu wanafuga kware, wanafuga kuku, wanafuga ndege wa aina mbalimbali, lakini kushushiwa ndege wengi, taifa zima wanakula, haijawahi kutokea. Maana mkate unaokwa kwenye oven unaokwa, lakini inashuka kutoka mbinguni, haijawahi kutokea. Lakini kwa Bwana, kwa taifa la Israeli ilitokea.
Amina.
Unajua, kupita katika bahari ile ya Shamu haikuwa ni jambo la kawaida. Hakuna mitumbwi, hakuna meli, hakuna madaraja, lakini Bwana anawaambia una nini mkononi mwako? Fimbo. Piga hayo maji, maji yakagawanyika, maji yanatengeneza ukuta. Lini umeona maji yanasimama kama chungu kutengeneza ukuta? Haijawahi kutokea. Wanapita sio kwenye matope. Soma Biblia yako, wanasema walipita kwenye ardhi kavu. Haijawahi kutokea. Mungu anaonyesha mataifa mengine, mimi ni Mungu wa Israeli.
Tofauti na miungu mingine ya kipagani, tofauti. Mimi ni Mungu ambaye nipo na nitakuwepo, Mungu aliye hai. Unajua, wanakwenda wanakutana na ule mto wa Yordan, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Wakati mto umefurika maji yake, Biblia inasema mpaka pomoni. Hasira ya mto wa Yordani, hakuna ambaye angethubutu kutia mguu wake. Lakini Bwana anawaambia Waisraeli, bebeni sanduku la agano na mwanze makuhani kuingiza miguu yenu kwenye mto wa Yordan, muone miujiza nitakayoifanya. Walipofanya kwa imani, maji ya mto wa Yordani, mto uliokuwa unakwenda kasi kuliko mto wa Amazon, kuliko mto wa Mississippi, huo mto ukasimama. Maajabu ya Mungu. Nani kama Mungu anayeweza kugeuza mambo, anayeweza kubadilisha historia, anayeweza kuondoa mazoea ambayo watu wamezoea, jua kutokea mashariki kwenda magharibi. Kwa Mungu inawezekana. Jua likaanza magharibi kwenda mashariki, likatokea kaskazini ikaenda kusini. Hakuna jambo lolote asiloweza kulifanya Mungu. Haliwezekani kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu inawezekana.
Amina.
Unajua, vita vinavyopiganwa na mwanadamu ni vita vya kutumia mizinga, lakini wanaambiwa Yeriko izungukeni mara 7, zungukeni zungukeni, bila kuguswa, bila hata mshale kurushwa, bila hata skadi yoyote ile, kuta za Yeriko zikaporomoka. Ilitosha kuonesha hakika kwa Mungu yuko katika Israeli. Hao taifa ambalo lilikuwa na maadui wa Filisti na mataifa mengine, hakuna taifa lililoweza kupambana na Waisraeli. Kwa nini? Bwana alikuwa pamoja nao. Wapendwa, ndio maana moto wetu unasema nitakwenda nikimtumaini Yesu.
Amina.
Hata twathubutu kusema Bwana akiwa upande wetu, mwanadamu utanitenda nini? Huyu ndiye Mungu ambaye tunamwabudu. Huyu ndiye Mungu ambaye anatuita, mwanangu, kubali, kubali nifanye agano na wewe. Lile agano lililowapia babu zako, ninaomba liwe lako. Niliyotenda kipindi kile, hata sasa bado ni yule yule, nitatenda kwa ajili ya wokovu wako.
Amina.
Mungu anakuita na anakuhitaji ufanye tu maamuzi ya kumkubali, uache tu amri zake ziwe zako, ziwekwe katika moyo wako, utembee pamoja naye. Emsikiliza katika Roho Nabii, katika kitabu cha Mababu na Manabii inasema hivi: kupitia kwa Israeli Mungu alikusudia kujionyesha kwa mataifa yote, ikiwa wangeishi kwa uaminifu katika agano, wangeinuliwa juu ya mataifa yote duniani kwa hekima na heshima. Yaani hata kwa hekima na heshima wangeheshimiwa, si kwa sababu ya elimu zao wala si kwa sababu ya utajiri wao, lakini ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Sikiliza, anasema kupitia kwao nuru ya mbinguni ingeangaza kwa mataifa yote. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Ni kama hamjanielewa. Haleluya.
Amina.
Mwambao unanielewa, punga mkono, punga mkono. Unajua dunia yetu hii Mungu amekuchagua wewe na mimi ili tuushangaze ulimwengu. Yaani amekuchagua wewe watu wakukodolee macho. Sio kwamba wewe uwe sawasawa na watu wa ulimwengu na matajiri na waliofanikiwa na watu maarufu, sijui wanamuziki, sijui wenye majina, sijui huyu ni injinia, sijui nani amefanya mambo makubwa. La, hicho ni kitu kidogo. Kwa Bwana anataka akuinue wewe. Ni mtu wa pekee sana, kubali tu. Mwanafalsafa mmoja ambaye anaitwa Albert Einstein anasema kwamba the world will not be destroyed because of the bad people, but because of those good people who decided to keep silence without doing anything. Dunia hii inaharibiwa, inaharibika, inakosa matumaini, si kwa sababu ya watu wabaya, bali ni kwa sababu ya watu wazuri walioamua kunyamaza kimya bila kufanya jambo lolote lile. Wapendwa, Baba anakuita wewe unayemjua siri ya ushindi, siri ya mafanikio, wewe ambaye amekuchagua kuwa nuru ya dunia, wewe ambaye amekuchagua kuwa chumvi ya dunia. Anachotaka kubali sasa. Ukikubali akaingia ndani yako, hutanyamaza kimya, utaangaza, utainua nuru ile Bwana aliyokupa. Maana ndani yako kutakuwepo na chemichemi ya uzima ikibubujikia ulimwengu waliokosa matumaini. Kwako matumaini yatapatikana, kwako uzima utapatikana.
Amina.
Kwako ukombozi utapatikana.
Amina.
Kwa sababu gani? Umechaguliwa, wewe ni mzao mteule, watu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu. Umeitwa uzitangaze fadhili zake yeye aliyekuita. Baba anakuhitaji. Kubali sasa afanye mapenzi yake kupitia wewe, aushangaze ulimwengu kupitia wewe. Kinachotakiwa ufungua moyo wako, mwelekee yeye, mkimbilie yeye, ataushangaza ulimwengu. Anasema nitatenda tendo ambalo duniani halijawahi kutenda, kwa sababu umemchagua yeye. Na hakika Mungu wetu anahitaji afanye kitu fulani kwako. Sikiliza, katika kitabu cha Christ Object Lesson ukurasa 331 anasema kadri tunavyoshirikiana na Mungu katika kushinda adui zetu, neema yake itawafukuza adui wote mbele yetu kama tulivyo watiifu kwa maagizo yake. Haleluya, haleluya. Hao maadui unaowaona ambao wamekuzunguka katika biashara yako, katika kazi yako, katika masomo yako, hao majirani ambao inaonekana wamekuwa kikwazo kwako, ambao wanakuwa chuki kwako, hawakupatii amani, hutaweza kuwaona ikiwa utafanya mahusiano ya dhati na Mungu wako. Maana Mungu anasema atakuokoa ule mwali na hata maji unayopita ambayo unaonekana kama ni mafuriko, majaribu mazito kwako, Bwana anasema hakika hayatakugarikisha. Maana una ulinzi mkubwa ambao Bwana amekupatia. Majaribu ambayo unapambana nayo kama moto, anakuambia kwa sababu umekubali kuwa mikononi mwake, hata mwali mmoja hautakurukia, maana wewe ni kipenzi cha Mungu.
Amina.
Anakupenda upeo. Shida yake ni wewe tu unakuwa mgumu kumkubali. Shida yake ni pale unapokumbatia dhambi. Shida yake ni pale ambapo hutaki kumwelewa kwa kile ambacho amekuelewesha. Bwana anataka afanye jambo la pekee. Sikiliza, kwa maana dhambi ndiyo inayozuia mambo yote yasitendeke ambayo Mungu amekusudia. Katika Warumi 6:23, fungu ambalo tunalifahamu sana, anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ni mauti. Bali karama ya Mungu ni nini? Ni uzima milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Uzima wa milele.
Haleluya.
Amina.
Karama ya Mungu ni uzima. Karama ya Mungu ni mafanikio. Uwepo wa Bwana katika maisha yako ni ushindi. Lakini unaporuhusu dhambi, ndiyo inayokurudishia maendeleo nyuma, ndiyo inayokupunguzia mwendo, ndiyo inayokuondolea mafanikio. Dhambi inakufanya mahali pa kushinda unashindwa. Dhambi Ndiyo inayofelisha mpango mzima wa maisha yako Mungu aliyokusudia katika ulimwengu huu. Sikiliza Roho Nabii katika kitabu cha Step to Christ ukurasa wa 33 inasema, dhambi ndiyo adui mkuu wa mwanadamu, haitakiwi kufichwa wala kulindwa, bali kushindwa kwa neema ya Kristo. Dhambi ni adui mkubwa kwa maisha ya mwanadamu, haipaswi kulindwa wala kuificha. Wewe kuficha kwako pombe bila kueleza wazi mbele za Bwana na kuiacha, kulinda kwako uzinzi bila kuuacha, kulinda kwako mambo ushirikina bila kuuacha, hiyo ndiyo inayokuangusha. Lakini ukitaka kupata ushindi, achilia yote kwa Yesu.
Amina.
Acha aifanye kazi ile ambayo anataka kuifanya. Utashangaa kupitia kwako ulimwengu utapinduliwa. Kupitia kwako mahali penye giza patatoweka. Unajua giza nene nene kabisa tororo linaondolewa na mwali mmoja wa mshumaa. Mwali mmoja tu wa moto unatosha kuondoa giza tororo. Wapendwa, ukimkubali Kristo utakula mema ya nchi.
Amina.
Ukimkubali Kristo, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni nuru ya ulimwengu. Utasimama kwa ushindi. Kubali sasa, inatosha. Kubali sasa, inatosha kuishi katika maisha ya dhambi. Inatosha kuendelea kuto kumruhusu Yesu atawale maisha yako yote, vyumba vyako vya maisha vyote Yesu anapaswa avipitie na kuvitawala. Jioni ya leo ni wangapi ambao wanasema, Baba, kweli unazungumza nami, ninajua nina shida mahali fulani, nataka kuyaachia maisha yangu kwako. Waweza kusimama pamoja nami. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Praising team, karibuni. Na ninaomba wakati tunaenda kuhitimisha, piga tu hatua, njoo pamoja. Unajua kuna ushindi unapopokea wito, kuna ushindi wa jambo fulani ambalo unapambana nalo. Baba anataka afanye jambo fulani katika maisha yako. Piga tu hatua, piga tu hatua, njoo, njoo, tujiweke wakfu mbele za Bwana. Inatosha, maisha yangu haya hakika mwisho wake sio katika dunia hii. Mimi napaswa niingie katika ufalme wa Baba, ni urithi uzima milele. Huu ndio mpango wa Mungu katika maisha yangu. Karibuni, karibuni. Kwa mara nyingine tena ninaita wito wale waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, njoeni tena mbele. Kila siku tutakuwa tunaombea mpaka siku ya Ijumaa itakapofika ubatizo, tutakuwa tukiwaombea. Usikate tamaa unapojitoa, ni ushindi kila saa mbele za Bwana. Karibu wale ambao wanaenda kubatizwa. Najua mlijitoa jana asubuhi, mlijitoa, endelea kutoka hapa mbele.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Asante, na ninaomba tuendelee kufanya ile kazi ya kuwatia moyo ambao bado hawajajitoa kwa njia ya ubatizo. Naomba mtie moyo, unaweza kumsindikiza, mlete hapa mbele, mbele za macho ya Bwana.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Roho moja ina thamani sana, maana Yesu alikufa kwa ajili yake. Wale ambao wanaenda kubatizwa siku ya Ijumaa, njoeni hapa mbele, tuwaweke mbele za Bwana.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
Na jioni ya leo
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
nitamwita Mzee Chua. Mzee Chua, utakuja hapa mbele kutuweka mikononi mwa Bwana kwa maombi.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ninaita tena wito kwa wale ambao wamekusudia siku ya Ijumaa kuingia katika kisima cha ubatizo. Karibu hapa mbele tukuweke mikononi mwa Bwana kwa maombi.
Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha.
Najua kuna wengine walijitoa asubuhi, na kama uko hapa piga hatua, njoo, usikate tamaa, usikate tamaa, njoo. Karibu, karibu, tuna maombi kwa ajili yako, tuna maombi kwa ajili yako. Naamini miongoni mwetu huenda kuna mtu fulani anafanya maamuzi kwenda kubatizwa jioni ya leo, naomba msindikize, mlete hapa mbele. Tuna maombi kwa ajili yako.
Ndiye mwamba ni salama.
Mzee Chua, karibu hapa mbele. Narudia tena wakati tukiwa tumetulia. Je, miongoni mwetu kuna mtu ambaye fanya maamuzi ya kwenda kubatizwa siku ya Ijumaa, alifanya jana na leo tunakukaribisha hapa tena mbele. Usikate tamaa, kuna ushindi mkubwa unapotoka hapa mbele. Lakini inawezekana ukuwa umejitoa mchana au jana, bado una nafasi ya kutoka hapa mbele. Unajua, unapofanya hivyo hujitoi kwa wanadamu, unajitoa kwa Kristo aliyekufia, na anataka kupatia ushindi, uanze tena maisha mengine mapya. Mtie moyo yoyote ambaye unajua ya kwamba ni mtu ambaye alifanya maamuzi kwenda kubatizwa. Karibu, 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 usikate tamaa, karibu. Tuko katika kipindi cha kufanya maamuzi na ni swala la muhimu sana. Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapokutia moyo ujitoe hapa mbele, si ili sisi tujitwalie utukufu, ni kwa sababu tunajua pambano lililopo kati ya leo mpaka kubatizwa kwako. Shetani ndiyo mtu pekee ambaye hataki kubatizwa, na usifikirie atakuachia kiurahisi. Kwa hiyo tunapokuita hapa ni kukudedicate. We want to dedicate, kukuweka wakfu, kukuombea ulinzi kwa Bwana, maana kuamua kubatizwa, mbingu zinasema kuna furaha wapi wapendwa?
Mbinguni.
Mwenye dhambi mungapi tu? Mmoja. Sasa kama mbinguni kuna furaha mwenye dhambi akitubu, swali, shetani atakuwa na furaha? Hapana. Ndio maana tunakuita tukuombee. Wala hata usifikirie tunakusumbua. We want to dedicate you. Tunajua pambano la kutoka sasa mpaka Ijumaa siku ya ubatizo. Sasa mgeukie jirani yako, shike jirani yako mkono. Shike jirani mkono, mwambie jirani. Mwambie jirani ubarikiwe. Lakini umebatizwa? Muulize jirani umebatizwa? Basi sisi wala hata hatuendi kukubatiza, tunataka tu tukuombee. Amekupa jibu. Amekupa jibu. Sasa tunaimba tu beti mmoja na chorus, mlete sasa. Kama hajabatizwa mlete. Huo umerudi nyuma, njoo naye hapa. Mlete tumshike mkono. Tunataka tu kukuombea, hatuendi kubatiza.
Ni safari ya kwenda mbinguni.
We want to dedicate you. Ubeti mmoja na chorus. Mlete tu, pita.
Bwana atukuzwe.
Wala usiogope.
Bwana atukuzwe.
Usiogope.
Bwana atukuzwe.
Usiogope, usiogope. Njoo tu. Tunakuombea tu. We want to pray for you. Wewe sio dhaifu, tunakuombea upate nguvu. Mlete, tembea naye uje.
Amani nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Tembea naye uje. Mlete, mlete, mlete. Usiogope, kuwa na furaha. Hata kama ulikuwa umejitoa jana, njoo mlete. Tembea naye, tembea naye.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tembea uje, tembea uje. Kwa hiyo wote tuliosimama hapa alikupa jibu ndio amebatizwa. Eh? Au alikupa jibu afu amekataa kuja? Basi Bwana na atende. Elda Chua, karibu.
Asante sana. Tunaomba na wale ambao wanafuatilia katika vyombo vyetu vya habari pale uliposimama, ikiwa ni maeneo yako ya kazi, ikiwa ni maeneo yoyote pale nyumbani, basi jumuika pamoja nasi katika maombi haya. Karibu Elda.
Tuombe, tufumbe macho tupate kuomba. Mungu wetu wa mbinguni na rafiki yetu mwema, asante tena kwa jioni ya leo. Tumesikia vile ambavyo unapambana kwa ajili yetu kupitia kwenye neno lako. Kiongozi wetu David Mpwani ameliweka neno lako wazi, nasi tumesikia unavyowapambania watu wako chini ya jua ili kumshinda yule mwovu. Asante kwa neno la jioni ya leo. Na kusihi Mungu wa mbinguni, neno hili likafanye makao ndani yetu, tukae watendaji wa neno na sio wasikilizaji. Kwa namna ya pekee tunakuomba baraka zako katika mkutano huu wa makambi mtaa wa Kijenge 2025. Baraka za pekee zikatembee na kila mmoja jioni ya leo, ili yale yote tuliyojifunza toka asubuhi yakawe baraka, yakawe sehemu ya kutuandaa kwa ajili ya ujio wako wa mara ya pili. Lakini huenda katikati yetu kuna mtu ambaye afya yake sio nzuri. Katika jina la Yesu tunakuomba Kristo ukanyoshe mikono na kumgusa. Mpatie afya njema, Muinue tena katika maumivu aliyo nayo, ili akakuone ukitenda ndani yake. Lakini kuna mtu ambaye pia anateseka hata kwa uchumi. Kupitia makambi haya uchumi wake ukafufuliwe. Kupitia makambi haya maisha yake yakabarikiwe. Kupitia makambi haya ndoa yake ikainuliwe tena upya kurudi katika barabara sahihi. Ninachokusihi Mungu wa mbinguni, wako watu ambao katikati yetu huenda hawajafanya maamuzi kwa ajili ya kubatizwa. Nani ajuaye kesho kwamba ataamka? Na kusizungumza naye kwa karibu kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, ili akajitoe kwako na si kwa mwanadamu. Asante, maana unaenda kutenda. Jioni ya leo tunapotawanyika, na kusii utawanyike uende na kila mmoja wetu. Malaika wako wa safari waende na kila mmoja, wawabariki na kuwalinda, wawaongoze na kuwafanikisha. Kesho tena ikikupendeza, tupatie nafasi ya kurudi hapa kwa wakati, maana tumeomba kwa jina la Yesu. Amina.
Asanteni sana, tuenende kwa amani ya Bwana.
And ambient feel, designed to captivate your audience from the very first second. A subtle combination of orchestral strings and soft piano opens the track, layered with rhythmic percussive beats to create a sense of anticipation. The setting is airy yet
Linasema yatosha sasa, achana na dhambi, maana Yesu anakupenda. Ni matumaini yangu ya kwamba umebarikiwa pamoja nami. Basi tunakuaga kwa jioni ya leo na tukutane tena kesho majira ya mchana. Asanteni, kwaherini kwa sasa.
orchestral strings and soft piano opens the track.